Pita mjini nintine shoti bakuntere shoti nyeshekile nitaonekana majini yakisha rudi deka tata na mao. Nimejificha majini yakirudi ni Mwenyezi Mungu atasaidia inshallah, nitakuwepo, si mnaniombea? Nitaonekana. Sasa hizi msiniulize umepotea, umepotea, napotea makusudi. Shoti hizi zinaweza zikakuondoa kwenye ulingo kabla ya muda. Mimi mpaka sasa ni mbunge wa jimbo la Bukoba mjini. Sasa nyie wote mlioshangilia, kuna watu huko wanasema eti ninawalipa ili mnishangilie, ndio wanaposema. Sasa kuna mwenzangu mmoja amesema na wao wawalipe ili mnisomee. Sasa sijui wamefanikiwa au hapana. Na wakati nimekaa hapo naandika mambo yangu, nilipoingia kwenye simu nikakuta hiki nataka kusema, wako watu tangu asubuhi wameanza kuandika maneno hayo. Nikasema ngoja niliseme. Ndugu zangu wana Bukoba, siasa za mjini hapa zimetulia. Kwa miaka ambayo mimi nimepewa ridhaa ya kuwa mbunge, nimejitahidi sana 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 kwa nafasi yangu kufanya siasa safi, siasa zisizo na chuki, siasa zisizo na kugombana, siasa za kuheshimiana. Nimejitahidi kwa kiwango kikubwa sana. Ni mbeya, nasema uongo? Sasa hiki ni kipindi cha uchaguzi, kila mtu anaruhusiwa kugombea. 2020 tuligombea 57. Mwenyezi Mungu akadondosha bahati kwa Steven Byabato, nikawa mbunge kwa miaka 5, nitamaliza tarehe 3 mwezi wa 8. Mwaka huu tumegombea 14. Lazima atapatikana mmoja. Mimi namuomba Mwenyezi Mungu niwe mimi, na wenzangu kule kila mmoja anamuomba Mungu wake awe yeye. Sasa mwisho wa siku Mungu ndiye atakayeamua. Sasa kameingia kwa utaratibu ka siasa zinataka kuwa chafu. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, naomba unisaidie niseme hivi. Nimepata taarifa leo kwamba kuna watu wameandaliwa wanizomee mimi nitakapokuja kuongea hapa, lakini hawaishii hapo, hawaishii hapo. Wameandaliwa pia wengine wamzomee mheshimiwa mkuu wa mkoa, alafu waje waseme BYABATO ndio kaandaa watu wa kumzomea mheshimiwa mkuu wa mkoa ili mimi niharibikiwe. Sasa dili yenu nimeiharibu. Kama mnataka kunizomea mimi nizomeeni, kwa sababu najua mmeshapewa mzigo tayari mnao. Ila mheshimiwa mkuu wa mkoa msimzomee, na mkimzomea mtajulikana mmetengeneza. Na kinachoshangaza mheshimiwa mkuu wa mkoa, wanaoandaliwa kuzomea ni wa upande wa vyama vingine, lakini wanapewa connection na pesa na viongozi wenzangu wa Chama cha Mapinduzi. Hili linakera na linakera sana. Wewe mtu wa chama kingine unaumizwa nini mimi nikishangiliwa na wana CCM wenzangu? Hiyo ikikushasaki. Wana CCM wenzangu wakinishangilia mimi wakanisapoti, wewe wa chama kingine huko hata uchaguzi utakuja kushiriki ndio ulivyoamua, unaumizwa na nini kwenye chama chetu cha Mapinduzi? Sasa tunakujua, na ukiendelea kutuvuruga vuruga ndani ya chama kwa kutumia connection za huku ndani, tutaomba msaada kwa viongozi wetu wakubwa. Na naomba chama chetu mtusaidie. Siasa zinapoelekea zitakuja kuharibika. Tunatumia resources zetu, tunatumia nafasi zetu kushughulikiana. Juzi kuna mtu mmoja amepewa airtime kwenye redio aniseme mimi, alidhani ananisema mimi kwamba Bukoba mjini hakuna kilichofanyika, hakuna kilichofanyika. Sasa Bukoba mjini si ni ya CCM au ni ya nani? Kwa hiyo CCM haijafanya jambo lolote Bukoba mjini. Sasa hapo anapigwa BYABATO, kinapigwa chama, kinapigwa chama, sio BYABATO. Sasa wewe kama uko kwenye CCM alafu unaruhusu chama kipigwe, naomba mtusaidie. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hilo naomba niishie hapo. Bagambira Balisi, mimi nimetuma ujumbe, na mimi nimetumia busara, na mimi nimetumia nini? Kipindi hiki cha siasa tusiende tukazidi mipaka, kwa sababu tutaanza kujibizana mapigo hapa, alafu mambo yatakuwa hayaendi vizuri. Kwa hiyo tutumie stara, tutumie busara, tujenge hoja. Mambo si yapo yataonekana mwisho wa siku. Tufanye siasa safi, Chama cha Mapinduzi kisonge mbele na Bukoba isonge mbele. Naomba niishie hapo kwenye hilo la kwanza. Bukoba oye! La pili, nimejieleza vizuri kwanza kwenye la kwanza, kwa sababu huu ndio muda wa kupigana shoti, na ndio maana mnioni napita pita mjini.
Kunteresho tinyeshe kile nitaonekana majini yakisha rudi deka tata na mao. Nimejificha majini yakirudi ni Mwenyezi Mungu atasaidia inshallah, nitakuwepo, si mnaniombea? Nitaonekana. Sasa hizi msiniulize umepotea, umepotea, napotea makusudi. Shoti hizi zinaweza zikakuondoa kwenye ulingo kabla ya muda. CCM oye!
Ninashukuru kwamba Mheshimiwa mbunge ameanzisha kuzungumzia kidogo kuhusu uchaguzi. Mimi nitakazia mule mule alipozungumza yeye. Sileti jipya, lakini nakazia ili kuweka msisitizo. Kwanza, kubwa kuliko yote, nataka niwaombe uchaguzi usitugawe. Tangu nimekuja Kagera nimeimba na kuhubiri umoja. Nikiwa naendelea kuishi na kufanya kazi Kagera na hubiri umoja, na siku nitakayokuwa na waaga nitawahusia kuendeleza umoja. Umoja ndiyo ngao yetu. Wazungu wana usemi wao mmoja, wanasema divide and rule. Tugawe ututawale. Ukiona mtu yoyote anashinikiza kuwagawanya, huyo anataka kuwatawala yeye. Lakini ili msitawalike kirahisi, mbaki kwenye mfumo, mbaki kwenye reli, endeleeni kuwa wamoja na kushirikiana kwa pamoja. Mkifanya hivyo mtafanikiwa sana. Nimesikia hapa mbwembwe mbwembwe nyingi zikisemwa. Binafsi yangu mimi niliye mkomavu na mwenyeji sana kwenye heka heka za siasa, mimi naona hizo ni mbwembwe za kawaida sana kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Na nataka kuwaambia wale wapambe, wala hata msidanganyike, ni utamaduni wa kawaida kabisa. Hawa wanakwenda kuchuana, wako wangapi? 14. Wako 14. Kwa wale viongozi wa Chama cha Mapinduzi, kwao wao hii ndiyo fahari yao, kwa sababu wote 14 ni askari makini wanakwenda kuzitafuta kura za Chama cha Mapinduzi. Kila mmoja anavyotengeneza makundi yake ya wapambe, anatengeneza mapenzi na mahaba makubwa kwa jamii ya Wanabukoba kwa Chama cha Mapinduzi. Lakini ni utaratibu wetu ulio wazi na wa miaka yote. Baada ya kumaliza kura za maoni akapatikana mshindi mmoja, makundi yote yanaungana, linabaki kundi moja, kundi la Chama cha Mapinduzi, kutafuta kura za yule aliyepitishwa. Kwa hiyo haya mengine yote hayana sababu ya kutugawa. Makundi kwenye chaguzi ni vitu vya kawaida, lakini humalizwa baada ya kura, kwa sababu kuna maisha baada ya uchaguzi. Ndugu mtabaki kuwa ndugu, marafiki mtabaki kuwa marafiki, kazi iendelee na maisha yaendelee na Bukoba iendelee. Mimi nimejifunza sana, nimeishi mikoa mingi sana, na nikawa najiuliza hivi, kwa nini wenzetu wanapata mambo makubwa makubwa mengi na kwa haraka haraka sana kuliko sisi? Nikagundua kwamba ukiwa mtiifu, mnyenyekevu, mwenye shukurani, unapata zaidi kuliko yule mjeuri na mjuvi. Na kwa sababu hiyo nikalipiga goti Kagera mpaka goti limechunika. Lakini nawaombea na wasemea, na hata pale mnaponisugua roho yangu najificha, sifungui mdomo kwa sababu sitaki umma huko nje ujue Kagera kuna waka moto, hata pale ambapo moyo wangu unawaka moto. Mimi binafsi naamini kiongozi mzuri na bora ni yule ambaye ana uwezo wa kuhimili mikiki mikiki, akawa shock absorber, akavumilia matusi, lakini maendeleo yakatokea. Na hicho ndicho kipimo cha uongozi wenye ukomavu. Ukiyumba yumba umefeli pakubwa. Sasa wananchi walie na wewe ulie, wanataka kuniua, wanataka kunipiga, leo watanizomea. Hiyo itakuwa serikali ya watu.